Tangazo maalum kwa ajili ya ibada ya one on one, na hii ni ibada nimeufanya kila wiki. Ni ibada ya Pillars and Premium Members, yani wale supporters wa mjengo wa kanisa, na huwa anachukua nafasi ili kuwaombea ili wakaweze kubarikiwa, kwa sababu kuna wale ambao Sunday hawawezi kupata nafasi ya kukuja kanisani kwa sababu wanatoka mbali. Na kwa hivyo nakukaribisha kwa tangazo maalum kwa ajili ya one on one. Itakuwa ni ibada huwa tunafanya katikati ya wiki, na kwa hivyo tunafanya Monday ama ile siku ambayo nimeteua kuwa ni siku ya kufanya one on one. Na kwa hivyo ili ujue kama nitakuwa nafanya one on one, ni vizuri ukaweze kupiga hizo nambari kwenye runinga na ukaweze kubook, yani ujisajili na utaweza kubarikiwa. Kwa hivyo unapoenda katika Biblia kwenye kitabu cha Yakobo mlango wa 5 mstari wa 13, 14, 15, 16, 17 mpaka 18, naongea kuhusu maombi ya one on one. Biblia inasema kwamba kuna mtu yoyote ambaye kuna shida, kuna mtu ambaye ni mgonjwa, kuna mtu yoyote ambaye ako na furaha, kuna mtu mmoja ambaye ako na matatizo. Na Biblia inasema kwamba aje kwa mtumishi wa Mungu, naye mtumishi wa Mungu atampaka mafuta kwa jina la Yesu Kristo, na huyo mtu ataponywa ama atapona kupitia kupakwa mafuta. Na Biblia inaendelea kusema kwamba maana maombi ya mtumishi wa Mungu, yaani mwenye haki, iko na nguvu sana. Na Biblia inasema kwamba na kama huyo mtu ako na dhambi atasamehewa. Kwa njia ingine, katika maombi ya moja kwa moja inasaidia mtu kupata wokovu katika biashara, katika kazi, katika ndoa. Yaani leta shida zako kwa Mungu. Biblia inasema njooni kwangu mliolemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo nakukaribisha kwa one on one prayers, na ni wakati ambapo mimi nakuombea nikisaidiana na pastors wangu. Yaani ile maombi ambayo kuna watu ambao wanasema apostle, sitaki kuonekana kwa runinga kwa sababu ile kazi nafanya, kwa sababu ya aina ya kazi nafanya, ama kwa sababu ya ile your name in society, cheo chako katika jamii, ungependa uombewe kwa special way, ama hali yako sio ile ya kuja kukaa kanisani. Hali yako inahitaji tu ukuje uombewe na uende. Ama pengine wewe ni mtu ambaye huwa uko busy sana, wewe ni mfanyabiashara ama wewe ni mfanyikazi, na kwa hivyo hauna nafasi ya kuweza kukuja siku ya Jumapili kwa sababu unatoka mbali. Maana siku ya Jumapili siku ya kwenda kanisani, lakini kuna watu ambao wanatoka mbali na kwa hivyo kuweza kufika inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo wanataka tu wafike waombewe, tena wapande gari warudi kazi ama warudi makwao. Kwa hivyo nimeandaa ibada kila wiki. Piga hizo nambari katika runinga. Ibada nitakuwa nakufanya Jumatatu ama ile siku ambayo nitakuwa nimeteua. Na kwa hivyo nitakuombea na najua utabarikiwa. Hii ibada ya one on one, watu wamebarikiwa. Wengine wako na shida ambazo ni za kisiri, yani private issues ambazo hutaki mtu ajue kwamba uko nayo. Unajua kuna vitu zingine, kwa mfano mambo za ndoa zinakuwa private na unahitaji ufanyiwe deliverance. Kwa mfano kuna dada mwenye alikuja akasema, mtumishi wa Mungu, nimekuwa na shida ya UTI for a very long time na inanisumbua, na nikamwombea akapona, maana ilikuwa ni ataka ya shetani. Kwa hivyo unajua kuna watu wamefungwa na uchawi na uganga, yani biashara zako zinaenda chini, unaomba mambo haiendi vizuri, yani umejaribu njia zako lakini mambo haifunguki. Unahitaji tu uguzo wa mtumishi wa Mungu. Kati Sauli alikuwa anatafuta punda, alienda kutafuta mtumishi wa Mungu anaitwa Samueli. Baada ya kumtafuta alipata punda. Juu ya kupata punda alipakwa mafuta na mwishowe akawa mfalme. Kwa hivyo hii one on one itabadilisha destiny yako, itabadilisha ndoa yako, itabadilisha maisha yako, itabadilisha familia yako. Wewe mgonjwa utapona. Mungu atakuondolea magonjwa, maana alisema njooni kwangu mliolemewa na mzigo nami nitawapumzisha. Kuna watu ambao wanaotanga ndoto mbaya, yani naziishi, yani umasikini, ufukara, hizi ni laana unahitaji sivunjwe. Baba yake alikuwa masikini, mama yake alikuwa masikini, mwingine walikufa kwa njia ya ajali, kila mwaka mnazika.
Yaani hizi shida za kiroho, hizi shida zinakuandama, Mungu anaweza ondoa zote. Unahitaji tu ukuje. Mimi naitwa Apostle Peter Manyuru, naitwa Roho Master. Niachilie tu upako, yani one touch, inaitwanga one touch. Yani nikigusa tu wewe namna hii na kuambia mambo yako imebadilika. Unahitaji tu upate uguzo na nikunenee baraka, ili hii mwaka 2025 iwe mwaka ya baraka. Kwa hivyo nakukaribisha book, piga hizo nambari katika runinga, maana lazima tujenge hekalu tumalize, maana tunahitaji pesa mingi zaidi ya bilioni 5 ili kuweza kujenga ile hekalu la Mungu pamoja na mahali pa swimming na mashule za kuweza kufundisha watu kuhubiri Injili. Kwa hivyo nakukaribisha katika ibada ya one on one, yani moja, yani vile nimeketi hivi mimi na wewe, nikuwekee mkono, nikuombee na nikutabirie, na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Kwa hivyo nakukaribisha kila wiki na Mungu atakubariki kila mara. Si husema JTM is always more fire.
For